Ujumbe unasema ijue siri ya Mungu. Ukiitambua siri ya Mungu, mwana wa Mungu, utakuwa karibu na Mungu. Ukiitambua siri ya Mungu, Mungu atakubariki. Ukiitambua siri ya Mungu, atakuzidishia baraka. Ukiitambua siri ya Mungu, atafungua madirisha ya mbinguni na kukumwagia, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itambue siri ya Mungu ili uwe karibu na Mungu wako. Itambue siri ya Mungu ili Bwana awe anakutumia. Itambue siri ya Mungu, Mungu aunyoshe mkono wako kwenye maisha yako, kwenye watoto wako, kwenye huduma yako. Haleluya. Tuangalie neno la Mungu linatoka Yohana 3:16. Naomba mtu anisomee Yohana 3:16. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ijue siri ya Mungu, jinsi Mungu anakumbe Mungu ana siri na wewe mwana wa Mungu. Tusome hapo.
Amina. Yohana 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Amen. Yes. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kumbe nafikiri, kumbe ninajua ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ndiye ukaonekana wewe unacheza madhabahuni, ndiye ukaonekana wewe unapiga step za kushoto na kulia, ndiye ukaonekana wewe unamwabudu Mungu aliye hai. Alianzia kukupenda wewe. Endelea.
hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alianzia kukupenda, baadaye akamtoa mwanaye wa pekee. Inatakiwa mwana wa Mungu umtolee Mungu wako sadaka, kwa sababu yeye alianzia kumtoa mwanawe wa pekee. Inatakiwa na wewe umtolee Mungu wako kama alivyokutoa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alianzia kukupenda kwanza wewe. Usiwe una roho ya Kaini kumtolea Mungu wako. Inatakiwa jiachie, umtolee Mungu wako ili ubarikiwe. Umtolee Mungu wako baraka zikufuate. Umtolee Mungu wako afungue Mungu madirisha ya mbinguni na kukumwagia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Twende haraka haraka tuangalie Mwanzo 8:20 hadi 21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaanzia kwanza kumtolea Mungu. Usitangulize maombi yako, toa sadaka kwanza. Usitangulize sala zako, toa sadaka sana. Inatakiwa tumjenge hata baba askofu hapa, unamnunulia gari kwa sababu Mungu alianzia kutoa na wewe uanzie kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapo Mwanzo.
Mwanzo 8 mstari wa 20 unasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Ndio.
akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Yes. Yes. Yes.
21.
Endelea.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha Bwana.
Amen. Simama hapo mtumishi wa Mungu. Kumbe sadaka, Biblia inazungumza Nuhu alijenga madhabahu, baadaye akatafuta nyama ambao safi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoitoa sadaka ile Nuhu, Mungu akasikia manukato, Mungu akasikia furaha moyoni, Mungu akasikia kicheko kwamba toreo.
Inatakiwa umtolee Mungu wako asikie manukato. Kumbe sadaka ni manukato mbele za Bwana. Kumbe sadaka ni kumfurahisha Mungu wetu. Kumbe sadaka ni kumridhisha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Fikiria mwana wa Mungu, sadaka nimegundua ni manukato mbele za Bwana. Yaani sadaka yako unayemtolea Mungu wako ni manukato kwa Bwana. Mungu anafurahia. Mungu afurahii maombi yako. Mungu afurahii kufunga kwako. Mungu afurahii kucheza kwako. Mungu afurahii kuimba kwako. Mungu anafurahia sadaka. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Inatakiwa mwana wa Mungu umtolee Mungu wako sadaka ili afurahi maisha yako. Inatakiwa mwana wa Mungu umtolee Mungu sadaka ili baraka zifunguliwe kwako. Yes. Mabinti mpo, vijana mpo, Mungu hahitaji maombi yako, anataka sadaka. Akupe mme aliye mzuri, akupe mme mkamilifu, akupe mchumba ambaye unayemtaka wewe. Anzia sadaka, ndio yanafuata maombi. Umridhishe Mungu wako, umfurahishe Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji ambayo unayohitaji mbele za Bwana, tanguliza sadaka, tanguliza sadaka ndio ubarikiwe. Tusome Malaki 3 mstari wa 10. Tuone Mungu jinsi anavyotuambia wana wa Mungu. Tusome hapo.
Malaki 3 ule mstari wa 10 unasema, leteni zaka kamili ghalani,
Yes. Amen.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Yes. Amen. Yes.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema, leteni zaka iliyo kamili katika nyumba yangu. Leteni sadaka iliyo kamili katika nyumba yangu. Muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka mpaka isiwepo nafasi mbele yenu. Huu. Huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakwambii maombi, Mungu hakwambii kucheza kwako, Mungu hakwambii kuimba kwako. Anasema sadaka. Mjaribu Mungu kwa matoleo, mjaribu Mungu kwa sadaka, mjaribu Mungu kwa dhabihu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anatupenda, nijaribuni wanangu. We, yani Mungu anabembeleza, sauti yake ni nzuri, inatubembeleza. Nijaribuni muone, ni mkazo, kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Toa sadaka, Mungu afungue madirisha ya mbinguni kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye watoto wako, mahitaji ambayo unaita mbele za Bwana, mjaribu kwa matoleo.
Haleluya.